Kijana alifanikiwa jana kuachia goma lake ambalo amemshirikisha mwanamuziki MARIOO mzee wa Bia Tamu. Goma linaitwa Disconnect. Ulionaje kwanza lile goma na ulitoa comment ipi baada ya kuona?
Mimi nilijua kwamba Harmonize kuna swala piano, sidhani kama Bongo Flava kuna mtu ambaye anaweza kumweza. Kwa sababu ninachokiamini mimi mpaka sasa hivi piano bora kwangu mimi mpaka sasa hivi tunaloishi Tanzania ni Teacher Konde.
Hiyo ndio piano bora.
Yes. Na ndio Teacher Konde ambayo limemvuruga hadi Baba Levo ambaye ndio boss wake Diamond. Umeelewa sio? Afu likaja piano moja mezi la dunia Single Again. Tukizungumzia piano, piano utumie nguvu, jomba. Wewe umeshaona MARIOO na Harmonize ndani wametumia nguvu. Beat yenyewe inaongea. Sawa, MARIOO kaongea kidogo, Harmonize kaongea kidogo, ngoma limepepea. Lakini chukua ile ngoma iliyopita inatumika nguvu nyingi sana, mapromo nyingi sana, makanzu manini manini manini, mwisho wa siku ngoma iko wapi?
Kwani kuna mwanamuziki
Komasava mwanamuziki umjui bana Diamond katoa ngoma anatumia nguvu kuimba au sio bana? Alafu kwa nini wewe hutaki kukubali kwamba wewe upo wewe kama wewe? Bwana Single Again Harmonize kapepea peke yake na limetoboa. Au ukumbuke kama Single Again piano bora 10 za bara Afrika, unakumbuka sisi tunaudia. Namba 7 silichukua Single Again. Kuna piano lingine Tanzania toka tupate ulo. Nyimbo bora bara Afrika namba 5 simechukua Single Again. Ile ni nyimbo kubwa. Sawa, nyimbo imeimbwa Kinyamwezi. Umeelewa sijui kila mmoja anaelewa. Kwa hiyo sasa mimi naziona piano nyingi kama huyu dogo anamuita nani huyu Chino Wanaman, si ndio? Huyu piano anaziweza. Sawa, atumie nguvu, analegea na mwenyewe kidogo anapotea. Unajua si? Lakini mwisho wa siku mimi nilijua kwamba hii ngoma ya Harmonize na MARIOO itakuja kupindua mapinduzi makubwa. Aya, Komasava sasa hivi iko wapi? Imeshushwa iko namba 6 sijui iko namba 7 kuanzia Boomplay wapi wapi nimeona jana kote huko. Mwamba anatamba yeye. Hapo bado tarehe 25 bomu halijabomoka kule. Sawa sijui. Yaani hapa mwatekenya tu, mmelala au sio bana? Tarehe 25 mimi na jambo langu. Simuona bara lake. Mpaka sasa hivi ngoma ndo inasumbua hapa mjini. Sio mjini tu, ngoma inasumbua Afrika mzima. Sawa? Hawajatumia nguvu. Piano beat yenyewe inatakiwa iongee. Alafu ukitaka kutumia piano la South Africa, imba maneno ya Bongo Flava. Umesoma?
Sasa ngoja kwanza nikurudishe nyuma hapo. Umesema kwamba kuna wasanii ambao wametumia nguvu sana kwenye promo, wamevaa mpaka makanzu sio nini na nini.
Sana kwenye piano. Sio wasanii, mimi nazungumza direct. Mwambino. Kwani Mwambino hivyo juzi kati hapo ulimsikia Mwijaku kwamba Mwambino anatumia nguvu kubwa sana kuitrendisha ile ngoma. Yaani zinatumika dola. Umesoma sijui? Mziki mzuri ni yule mziki ukishatoa, sawa bana, wewe tulia mboi. Waache mafans wenyewe vuruge kitani. Sawa? Wewe Harmonize alivyotoa ngoma umeshaona Harmonize ametangaza hata milioni 1 challenge.
Mambo ya challenge. Hivi Harmonize afanyage?
Lakini kwa nini Komasava inafanyika? Yaani kwa nini Mwambino akitoa nyimbo anafanya sana hayo madudu ya ajabu ajabu?
Sasa kwa ni challenge ni ajabu.
No, kwa ukubwa wa Mwambino haya mambo atakuwa afanya underground sasa hivi. Wewe unakumbuka Baba Levo kuna kipindi alikuwa na mchana live. Anaambia acha mambo yako sije kuwalipa watu challenge sijui nini, ngoma mzuri waachie wenyewe TikTok sehemu kibao watacheza na watapostiwa. Umesoma sijui? Sasa yeye Baba Levo alikuwa na mchana vile live kwa sababu gani? Boss wake Mapozi na mimi aliweka hadi mabango Dar es Salaam nzima hii. Uongo? Hajiamini.
Bigi.
Yaani maana yake kutojiamini. Wewe ukiona unatoa nyimbo, sawa bana, unaanza kupiga simu bana, kuna 500,000, kuna 100,000, milioni, sijui nini, challenge mzuri, ikija hapa mimi natoa pesa. Huo ni uoga wa muziki. Hujiamini maana yake.
We.
Sana. Wewe umeshamwona Harmonize anatoa albamu, anafanya mapromo. Toka Harmonize aanze kutoa albamu, ushaona promo za Harmonize albamu? Harmonize albamu yake ya kwanza ametoa iko Mlimani City, imeenda yenyewe. Haina challenge, haina nini, na ikavunja rekodi.
Ile high school.
Albamu ya pili ametoa kwa Marekani kama unakumbuka.
Ile high school. Maana ya kwanza ni Afro East.
Yes. Kulifanyika promo yote. Ya tatu yuko Konde Gang pale amelala tu. Anasema mimi siwezi kufanya challenge, siendi Kidimbwi, siendi sijui Kendra, sijui huko Zanzibar, sijui siendi kokote kule. Mimi naacha ngoma itembee peke yake. Albamu ya nne nini kimetokea? Ametoa albamu iko wapi? Maana yake anajiamini, anaamini kwamba hayo mambo mimi nimeshavuka huko. Hayo mambo ni underground. Waache akina MARIOO sasa hivi, au sio bana? Waache hawa akina nani sijui nani akina Jay Melody, au sio bana? Waache yani hawa underground ambao wanatakiwa sisi tuwasupport kupiga challenge zao, lakini kama wewe kidumu unajiamini msanii mkubwa, unapiga challenge za nini? Kwa hiyo mwisho wa siku Mwambino hajiamini. Hii ngoma imetoka jana, umeshamsikia Harmonize ametangaza kwamba anatoa milioni challenge TikTok sehemu yoyote? Ushaona iko kitu? Mimi ninachokiona Harmonize ngoma zake nyingi akizitoa watu wanacheza tu wenyewe. Yeye ndiye anazichukua zile clip anazipost kwenye saa yake. Full stop. Lakini hagawi pesa, hagawi mtonyo. Huko sisi tumeshaondoka. Muziki mzuri unaongea wenyewe kitaa.
Sawa, umezungumza kwamba sasa hivi kuna nyimbo inaitwa Komasava imeshateketea kabisa, haipo.
Muda sana. Kuna hapa katikati kuna ngoma nyingi zimetoka hapa.
Katikati hapa.
Afi Komasava si hata wiki haina hii.
We.
Imeshapopea tayari.
Hii ya Kifaransa hii.
Nini? Wewe unakijua Kifaransa? Komasava baboshu juu si ndo alimba hiyo msemaje? Wewe unakijua Kifaransa? Labda mimi wasanii ni wahisi kitu hichi kimoja. Unavyoamua kutoa ngoma, sawa? Acha kuchanganya watu lugha.
Umeelewa? Komasava sawa Kifaransa. Okay, wewe ile ngoma Diamond ukisikiza unatoka na nini? Zaidi zaidi koma sava tunaishia hapo hapo.
Na kumbe umeikariri.
Umeelewa? Sasa napigwa mtaani.
Ah, unaisikia kumbe.
Yeye anasikia, lakini sasa mimi nasikia koma sava tu, koma sava.
Kuna maneno, kuna baadhi ya maneno kumbe umeshayadaka.
Koma sava nisikilize basi. Kwetu sisi koma sava Kimakonde unaelewa?
Umeshayadaka baadhi ya maneno.
Unaelewa maana kimasava? Koma sava kwa kudaka vipi? Mr. Mwanya sasa ametoa ngoma ameimba sana. Mimi Mr. Mwanya shabiki yake, mimi nikiamka naenda kwenye account ya Mr. Mwanya ananifurahisha, ananichekesha kwa sababu nikiamka asubuhi naona kama uso ume, unajua zile.
Umesema kwamba ngoma inasikika mtaani. Kumbe naisikia.
Sasa nikwambie sisikie. Ngoma naisikia, wewe unaelewa nini? Ndio maana nimekuambia ngoma imetumika nguvu kubwa. Wewe umeliona piano la MARIOO aliloimba na nani huyo?
Kipande
Na Chino Wanaman. Umeona piano?
ile ka nini si ile.
Ngoma watumii nguvu bado janja, yani mili yenyewe imelegea inacheza na dondoka. Unajua sijui kama unanielewa. Tukisikiza piano za Kisauzi, tukisikiza piano za Asake yule wa Nigeria, sawa bana, unaona kabisa sisi piano hatuziwezi. Piano hapa mtumbado wa piano hapa ni Harmonize na MARIOO basi.
Hao ndio badi.
Tena MARIOO piano anaziweza sana kabisa kwa sababu MARIOO hatumii nguvu kuongea, kwa sababu nyimbo zake za unajua MARIOO anaimba muziki fulani hivi wa nini? Wanasema nini? R&B. Ukiimba R&B utumie nguvu, tunaimba mdogo mdogo. Kwa hiyo ukipewa beat ambazo zinanesa, unaondoka. Wewe unaonaje huko ndani kwenye ngoma ya Harmonize na MARIOO?
Na disconnect.
Mimi kwa upande wangu MARIOO mle ndani kaua.
Wewe Harmonize kafunikwa.
Kwa sababu gani? MARIOO anadondosha sauti kama haimbi yeye, atumii nguvu.
Ah, ngoja kwanza. Kwa hiyo Harmonize amefunikwa.
Kwa upande wangu mimi ngoma ni Harmonize, lakini Harmonize kachezea.
We za uso, za uso.
Nakwambia hicho. Ngoma tamu, ngoma kali, lakini mimi sikufichi. Ukiniletea hapa mtaalamu wa piano kibongo bongo sasa hivi, sawa bana, mimi nakupa MARIOO na Harmonize.
Kwa hiyo kiufupi kabisa.
Kidogo na Chino Wanaman, kwa sababu Chino Wanaman biti zake nazo na anavyopiga mziki na jinsi mwenyewe anavyo dance anaendana na mziki, na ndio maana sasa hivi anapata hela, kwa sababu piano la huyu dogo Chino Wanaman, au sio bana, anachanganya Bongo Flava, ki South Africa, au sio bana, na hizo piano piano zao fresh kabisa.
Jana okay.
Kwa hiyo kuna vitu hapo natoka nacho udambu udambu.
Sawa, jana baada ya Harmonize kuachia goma lake la disconnect, yani kama umeme umeunga nyaya, lakini baadaye una disconnect zile nyaya unazitenganisha, sehemu nyingine inakosa umeme, au sio?
Ndio. Yes, kwani wewe hujui maana yake?
Sasa wanazengwe wanasema kwamba bwana Harmonize amekuja kumfanyia figisu Bigi mzee wa Komasava.
Mziki bila figisu unaenda sasa?
Kwa hiyo Harmonize amemfanyia figisu,
Nimekwambia hivi, mziki bila figisu hauendi. Kwani huyu Mwambino sio anamletea figisu Alikiba huyu?
we figisu
Haukumbuki? Anamwambia mziki wako unafika Kibaha tu hapo. Sio ndio yeye alikuwa anamwambia hivi? Ili mradi atafute je? Kwa sababu anajua Alikiba ni mtu mzito, legend. Kwa hiyo bila kumgusagusa mimi sitotoboa hapa. Ndio maana anamgusagusa. Umeelewa sijui? Show zako Kibaha, nyimbo zako mwisho Kibaha, kamtukana tukana sana, katendi tendi sana. Kwa hiyo mziki bila figisu hauendi. Kwa hiyo Harmonize alikotoka kule, si ndio bana? Anakujua vizuri, anawajua vizuri. Sawa? Sasa umeona show tayari wapiga.
ile ni shoti.
Wewe hujui, kwa nini hujui maana yake?
Disconnect.
Hamna kitu sasa hivi, kachomoa chomoa kila kitu. Chali, chali, chali. Kama umeme z z z. Speaker zimetafuna na panya. Mic hamna. Studio za Liza sasa hivi hasikiki. Anasikiza stukizi. Kwani Liza yuko wapi? Mwambino sasa hivi mipango hana. Alafu kwa nini kila akitaka kutoa ngoma anakimbilia Saudi, anakimbilia kwa kuchukua watu mlimani tu waje kutende tende nao? Kama anajiamini atoe bakora yeye kama single again, alafu uimbe Kinyamwezi. Imba piano alafu imba Kinyamwezi ili ukauze uzunguni.
Kwa hii Komasava Bigi angekaa mwenyewe.
Hamna kitu bana. Angekaa mwenyewe afanye imba Kinyamwezi.
Ukiweka Komasava hapa lakini pia ukaweka disconnect hapa, unadhani ngoma, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, unadhani point nyingi zitaenda wapi?
Kwani mwenyewe nipo sikiliza hapa anajua kabisa anaenda wapi. Kwa Harmonize, kwa Disconnect.
We sasa hivi upande wa pili kupo disconnected.
Kimya. Kwa nini uelewi maana yake? Nimekuambia hivi, kule upande wa pili biashara imeisha.
We
Nakwambia hivyo. Na wewe ukitaka kujua biashara imeisha, juzi kati hapa wametende tende macho miachana, wametengeza bifu bifu lao hapa, sio kuachana, sijui na yule mchina wake yule, sijui nini nini nini, vitu kibao. Mwisho wa siku kuna ngoma ona shikana shikana maungoni manini manini manini. Very poor. Hamna kitu. Na hawajatendi na iende kokote. Mwamba akaja kuua kila kitu jana. Upepo zi kamshusha kuanzia huyo Mwambino, kamshusha Zuchu, kamshusha nani, kamshusha nani, wote wako chini. Mwamba yuko juu. Na ndo bado kabisa maisha yanaendelea. Tarehe 25 kesho kutwa hapo.
Kwa kumalizia hii topic ya disconnected, au sio? MARIOO ameonyesha unyama wake, lakini pia Harmonize ameonyesha unyama wake. Unadhani kwa nini Harmonize ameamua kumshirikisha MARIOO kwenye hii ngoma wakati huo MARIOO alifungua mwaka 2024 kwa ngoma yake ya Away na MARIOO na Harmonize?
Anajiamini. Kwa nini angekuwa hawezi kuwachukua watu South Africa? Ana watu wangapi South Africa? Bana njoo tupige humo hii kitu ngoma iende. Kwa nini? Tunakomaa wenyewe wa Bongo na goma litapepea. Ndio maana yake.
Okay.
Sawa? Yaani maana yake kwamba humo nikimtia MARIOO goma linapepea kuliko nikichukua watu wa South Africa nini na nini itaonekana kama kidogo nimetaka tagi ubavu. Huyo MARIOO unaondoka naye.
Na goma linapepea mpaka sasa hivi ninavyokuambia, linavuruga hadi uvunguni. Sawa? Mimi nimetoka nyumbani mpaka nafika hapa nimechoka. Naona kelele tu.
Au si?
Alafu sasa kuna kinanda fulani kwenye ile beat, kile kinanda kile ndo watu kinachowaua kile. Kama vijiko vijiko fulani vinagonga gonga, sio unanielewa nachokuelekeza hapa, unanielewa nachokuelekeza hapa. Ninachokijua mimi, Mwambino anatakiwa muombe radhi Harmonize sasa hivi.